Baadhi ya wakazi wa Garissa wametaja mafuriko, ukosefu wa maji na ukosefu wa huduma bora za afya kama changamoto kubwa zinazolikabili katika kaunti hiyo. Wakazi hao walikuwa wakizungumza wakati wa kongamano lililoandaliwa na kamati ya uchunguzi ya Seneti Okiya Omtatah ikiongozwa na Mukhtar Mahmud. Wakazi hao walidai kwamba baadhi ya viongozi wamekuwa wakiwadanganya Wakenya wakati wa kipindi cha kampeni kwamba wataleta suluhisho la matatizo yao, lakini wanapoingia madarakani huwa wanabadilika. Mahmud aidha alitoa wito kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kuweka kipaumbele katika utoaji wa kandarasi kwa wanakandarasi wa ndani ambao wana ujuzi wa kijiografia na wamepitia changamoto zinazokusudiwa kutatuliwa katika maeneo yao. Ibrahim Abdi, mkazi mwingine, alitoa wito pia kwa serikali ya kaunti kuchukua fursa ya mto Tana ambao unatiririka katika misimu yote ili kurahisisha upatikanaji wa maji kwa wakazi wa mji wa Garissa.
Ukiongea sahii, hata nyinyi mkienda sahii Bula Madina, Bula yote hakuna maji, watu wananunua maji. Ukienda General Hospital, nyinyi mwenyewe mchunguze, hakuna dawa. Mtu anaandikiwa dawa ananunua kwa pharmacy. Ukienda kwa shama inawachiwa mfuriko. Gypsum imekataliwa, hatuna factory ya gypsum. Sasa mimi ile kitu ningesema ni moja muhimu yote ni sisi tuache ukabila na kudharau viongozi na tusiangalie pesa, tuangalie mtu ambaye anafanya bidii. Sasa ningemwambia president kitu moja, juzi amekuja, hakuna mtu alimeulizwa swali, kila mtu alikuwa anasifu. Sasa hii tunaongea Garissa hakuna maji.
Vijana hawana ajira, na vijana wako hapa, na wale wengine wanaenda watu wa kutafuta kibarua, wanaenda kutafuta huko Ukambani, huko Western, huko. They have not been mobilized. They have not been told that you can get your ajira here. That one is another.
Kazi yetu ni kuzunguka Kenya mzima, kila kaunti, tukisikiza Wakenya. Tumekuwa safari ya pwani yote, saa hizi tukapita Hola, sasa tuko Garissa. Na kazi yetu ni kusikiza Wakenya. Wale Wakenya ndio waliweka msukumo Senator Okiya Omtatah awanie kiti cha urais, na anataka bado Wakenya ndio wa inform hii safari yake ikwaje. Na ukiangalia vile mkutano umekuwa, tunasikiza Wakenya. Sisi sio tunaongea, tunajaza ndio questionnaire, lakini uongezi mwingi ni Wakenya ambao wanaongea. Tumesikiza watu wa Garissa, tumesikia shida za watu wa Garissa, tumesikia vile maji inafagia shamba zao, hospitali hazina madawa, daktari wamewako hospitali lakini wamefungua hospitali zao zingine, so mtu akienda pale hospitali anatumwa private, zile za serikali hazifanyi kazi. Hayo baadhi na mengine ndio mashida ambayo imekumba watu wa Garissa.